Ilikuwa majira ya jioni saa 12, nilikuwa natokea kazini kwangu naelekea nyumbani kwangu. Jirani na getini kwangu nilimkuta mama mtu mzima akiwa na binti zake wawili. Walikuwa wamejichokea sana. Walikuwa na mafurushi yao ya nguo, maskini ya Mungu. Walionekana ni watu wenye matatizo makubwa sana. Yule mama alikuwa katandika kitenge kivulini kajilaza. Kichwani aliegemea furushi lake la nguo. Na pembeni yake alijilaza binti yake, walikuwa wamesinzia. Lakini binti mmoja alikuwa macho amekaa na huku akiwa ameshika tama. Baada ya kufika getini kwangu nilipiga honi ya gari ili mfanyakazi wangu aje kunifungulia geti. Honi ile ilimshtua sana yule binti aliyekuwa macho. Aliinuka haraka sana akaanza kunifuata pale getini kwangu. Lakini kabla hajafika alidondoka chini akawa amelala pale pale. Nilishuka katika gari yangu haraka sana nikamkimbilia yule binti. Nilimnyanyua pale, machozi yalianza kumtoka. Nilimwangalia kwa makini na huku nikijiuliza, kwani hawa ni kina nani? Au ni ndugu zangu? Lakini mbona kama sijawahi kuwaona? Nilimtizama yule binti kwa makini sana, huku nikiwa nimemshikilia ni kama vile hakuwa na nguvu kabisa katika mwili wake. Nilijiuliza maswali mengi sana kuhusu huyu binti ni nani? Mbona wamekuja kukaa katika eneo langu? Nilizama katika dimbwi la mawazo. Nilikuja kushangaa nimeguswa begani mwangu. Nilipogeuka nilikutana na yule binti mwingine aliyekuwa amejilaza pale chini.
Kaka samani.
Bila samani.
Huyu ni dadangu amepata homa kali sana. Ni kutokana na kung'atwa na mbu usiku mzima. Ndio maana yuko hivyo, hana nguvu mwilini mwake.
Alinielezea yule binti huku akiwa na bubujiko na machozi machoni mwake. Samahani. Kwani nyinyi ni kina nani?
Mimi naitwa Piela. Dadangu anaitwa Mage. Yule ni mama yetu mzazi.
Samahani pia. Mnanifahamu mimi?
Hapana kaka. Sisi tumejipumzisha tu hapa baada ya kuchoka kutokana na safari ndefu tulivyofika hapa tu. Mamangu alishindwa kuendelea na safari. Alishindwa kutembea. Hivyo dada yangu pia alizidiwa, alianza kulalamika maumivu makali ya kichwa. Kwa ndo tukajikuta tumesimama hapa na tumefikia hapa hapa. Alisema anahisi baridi, lakini pia akaniambia anahisi njaa. Ilituzidia kiukweli, ikabidi tujilaze tu hapa kaka.
Okay, sawa. Mmetokea wapi?
Sisi tumefukuzwa katika nyumba yetu mwezi mmoja uliopita baada ya baba yetu mzazi kufariki. Ndugu zake walitunyang'anya kila kitu na kutufukuza katika nyumba yetu. Tumekuwa tukitangatanga tu mtaani, hatuna pa kukaa.
I see. Poleni sana. Nilimpigia simu Aisha binti yangu wa kazi, nilimwomba nifungulie geti. Alafu aje awasaidie kubeba mizigo kina Piela ili tuwahifadhi kwa muda hadi pale atakapopata sehemu ya kukaa.
Samahani kijana wangu. Naomba tusamehe sana kwa usumbufu. Lakini kiukweli tuna shida kubwa sana, naomba utusaidie. Msaidie binti yangu Mage, atanifia mikononi jamani. Nisaidie babangu.
Alizungumza mama yao na kina Mage huku akiwa anatokwa na machozi mengi sana. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Usilie mamangu, nitawasaidia hadi pale mtakapopata sehemu ya kukaa.
Asante sana mwanangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Hapana mama, usinipige magoti kiasi hicho mamangu, usifanye hivyo. Nilimnyanyua mama kwa mkono mmoja na huku mwingine nikiwa nimemshika Mage ili kumzuia asidondoke chini tena.
Kaka, shikamoo.
Marhaba Aisha, umeshindaje?
Sijambo kaka.
Okay, wasaidie wageni basi mizigo yao waingize ndani tafadhali.
Sawa kaka.
Aisha aliwasaidia kubeba mizigo yao akawaingiza ndani. Mimi nilimbeba Mage nikamweka katika gari langu, alikuwa hajitambui kabisa. Niliwaza kumpeleka ndani lakini nafsi ilisita, nikamwambia Aisha, Sasa wahudumie kina Piela pamoja na mama yake. Mimi nenda hospitali na huyo Mage. Niliamua kumpeleka Mage hospitali. Nilifika nje katika parking ya hospitali hapo, nikaegesha gari langu haraka sana, niliteremka chini. Nilifungua mlango wa siti za nyuma, nilimbeba Mage aliyekuwa anapumua kwa shida sana. Alikuwa anapumua kwa tabu kiukweli. Alizidi kupoteza nguvu na uwezo wa kupumua vizuri. Haraka madaktari walinipokea, wakambeba Mage akaingizwa katika chumba cha emergency room. Nilichukuliwa maelezo kwa kuwa mimi ndiye niliyempeleka hospitali hapo. Samahani, jina lako nani? Mimi naitwa Brian. Okay, mgonjwa wako ana tatizo gani? Kijana, hebu toa maelezo basi haraka. Tujue namna kumsaidia mgonjwa, ana hali mbaya sana huyo. Ukichelewa kidogo tutapoteza. Sawa, utampoteza binti yako. Yaani kiukweli ni kwamba yani sijui hata nikuelezeje. Yaani huyo mgonjwa yani dokta, nimechanganyikiwa ujue. Umechanganyikiwa? Eh? Sasa kati yenu mgonjwa ni yupi? Eh? Yaani dokta, nashindwa kabisa kuelezea juu ya ugonjwa wa Mage. Yaani simfahamu kabisa. Humfahamu? Ndio nini sasa?
Dokta, huyu mgonjwa aliyeletwa sasa hivi amepoteza fahamu. Tunajaribu kuyabusti mapigo yake ya moyo lakini imeshindikana.
Alikuwa ni nesi aliyeleta ripoti juu ya hali ya Mage. Amefanyaje eti? Niliuliza kwa mshangao huku machozi akiwa yananitoka. Unamaanisha Mage ndo kapoteza fahamu? Sikujibiwa kitu zaidi ya dokta na nesi waliongozana na huku akikimbia kuelekea katika chumba alichokuwepo Mage. Haraka sana walimtoa na huku akiwa kafunikwa mwili wake. Alipelekwa ICU. Madaktari walianza kuhaha huko na kule. Nilijikuta nalia nikijinamia tu. Nikakaa chini sakafuni hospitali hapo hadi machozi yakinitoka pasipo hata break. Moyo wangu ulikuwa unauma sana. Sijui ni kwa nini nilikuwa napitia hali ile. Kwa mtu ambaye hata simfahamu na ndio kwanza kabisa tumekutana leo. Niliinuka nikaanza kutembea huko na kule. Wazo likanijia kichwani kwangu, nitafute sehemu tulivu nifanye maombi kwa ajili ya Mage. Nilizunguka nyuma ya hospitali, palikuwa kimya sana. Nilipiga goti langu, nilianza kusali, nilimwomba Mungu sana. Nilimwomba Mungu amponye Mage. Yalikuwa maajabu sana kwangu. Mimi mwenyewe sijawahi kuwa katika hali ile mimi. Nilijishangaa sana. Lakini moyo wangu ulizidi kunisukuma kufanya vile. Nilisali sana hadi saa 2 za usiku. Niliamua kabisa kurudi katika viti vya wagonjwa pale hospitali. Niliingia kwa dokta. Dokta aliniambia, mgonjwa wako hana damu mwilini mwake, kwa hiyo tafuta mtu wa kumtolea damu. Nilijikuta naropoka. Dokta, mimi hapa nitamtolea. Nitamtolea mimi hapa. Nilimfuata daktari hadi chumba cha vipimo, nikachukuliwa baadhi ya vipimo. Baada ya muda nilitolewa damu mwilini mwangu kwa ajili ya Mage. Niliomba kumuona lakini sikuruhusiwa. Lakini daktari aliniomba tu kama kuna uwezekano wa kupata chakula na matunda, basi viletwe kwa ajili ya Mage. Nilipigia rafiki yangu simu nikamwomba nichukulie chakula pamoja na matunda anilete hospitali. Baada ya muda Rich alifika akiwa na chakula pamoja na matunda. Daktari alituruhusu kuingia kumuona mgonjwa. Basi nikaongozana pamoja na Rich. Oya, Brian, vipi? Nani ambaye anaumwa mzee wangu? Ni binti mmoja hivi hata simfahamu kiukweli. Hasa umfahamu vipi mshikaji wangu? Usiniweke wazi tu kama ni shemeji yangu, unificha nini mwana? Oh, nisikilize kwa makini basi kwa muelewa. Nimekwambia simfahamu. Hasa mtu mnamficha mkeo mzee wangu. Unamficha mkeo kama utumbo mwanangu. Maisha gani sasa haya ambayo unaishi? Unaishi maisha gani? Eti mke wangu Richi, tusifikie huko basi. Nishakwambia kabisa mahusiano kwa sasa mimi sitaki ujue. Tulifika katika chumba alichokuwa Mage.
Baada ya kuongezewa damu angalau alipata uwezo wa kufungua macho yake. Japokuwa alikuwa katika hali mbaya sana, alikuwa akihisi njaa sana kiukweli. Haraka sana nilinawa mikono yangu, nilijiandaa. Nikakiandaa pia chakula nikaanza kumlisha Mage. Yaani sijui nilikutwa na nini. Eti pole sana Mage. Hatimaye Mwenyezi Mungu kasikia kilio changu. Niliwaza katika nafsi yangu. Na nilimwambia pia Mage huku nikiwa kabisa naendelea kumlisha chakula. Aliniambia,
asante sana.
Okay, nite Brian, tafadhali.
Asante sana Brian. Nashukuru sana.
Okay, sawa Mage. Na kwamba ule upate nguvu mwilini mwako, sawa eh? Kula basi.
Lakini mamangu yuko wapi?
Mage aliuliza na kuanza kulia. Sikiliza nikwambie Mage. Mama pamoja na Piela wako katika sehemu salama sana. Na wacha pumzike, kesho mapema tu watakuja kukuona, sawa?
Wako wapi wao?
Wako nyumbani kwangu.
Asante sana. Asante Mungu. Asante pia kaka Brian, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ubarikiwe.
Nilimaliza kumlisha Mage nikampigia simu Aisha kuwajulia hali nyumbani.
Yaani kaka Piela na mama wameshindwa hata kupumzika na wasiwasi kuhusu hali ya Mage.
Oh. Okay, basi wape simu nizungumze nao. Piela na mama yake walimjulia hali Mage. Baada ya hapo walimshukuru sana na waliomba kabisa pumzike. Na hata mimi pia nikawaomba pumzike. Lakini pia wasiwe na shaka juu ya hali ya Mage, atakuwa sawa. Niliwaahidi kesho nitakwenda kuwachukua ili waende kumuona Mage hospitali. Nilimshukuru pia Richi kwa msaada wake kwa chakula. Nilimrudishia pesa aliyonichukulia chakula, lakini pia alikataa. Hapana Brian. Umenisaidia vingi sana rafiki yangu. Wacha na mimi nikufae katika kipindi hichi. Ni zamu yangu sasa. Akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Alikesha na mimi hospitali hapo hadi kesho yake asubuhi. Aliniaga kuondoka na mimi nikaelekea nyumbani kwangu, nilijiandaa. Baada ya hapo niliwapeleka Piela na mama yake wakaenda kumuona Mage. Baada ya siku 7 Mage aliruhusiwa kutoka hospitali, nilimpeleka nyumbani kwangu. Niliwaomba waendelee kukaa kwangu hadi pale watakapopata sehemu nyingine ya kuishi. Maisha yaliendelea, lakini kila nilipomwona Mage moyo wangu ulikuwa unaridhika sana. Siku moja usiku Mage alinigongea mlango chumbani kwangu, ilikuwa ni mida ya saa 2 za usiku hivi. Baada ya kutoka kazini niliingia chumbani kwangu kupumzika. Na kwenye hiyo mida nilisikia kama mtu anagonga mlango, lakini nilipofungua nilikutana na Mage. Oh, Mage, karibu sana.
Asante B.
Alikuwa akipenda sana kuniita B. Yaani ni neno kiufupi cha Brian.
Nimekuja kukwambia kwamba chakula tayari.
Alizungumza Mage huku akiwa anajibinya-binya katika vidole vyake. Nilijikuta kabisa nimemgusa Mage mikononi mwake. Nilimshika mikono yake alafu nikabakia na mtazamo tu usoni kwake. Sijui ni nini kilichokuwa kinanitokea, lakini yote hayo ni kutokana na msukumo wa moyo wangu. Mage, uko sawa? Nilimuuliza nikiwa naipapasa mikono yake. Aliangalia pembeni kwa aibu sana.
Niko sawa Bi. Lakini kama umechoka naweza kukuleta chakula chumbani kwako. Ukiwa unaendelea kupumzika tu. Nitakufanyia chochote Bi kulipa wema wako ulionitendea mimi na familia yangu.
Mage, nisikilize. Mimi sihitaji malipo kutoka kwenu. Nimewasaidia kwa sababu nilihitaji. Na hata nyinyi mlihitaji pia msaada kwangu. Moyo wangu ulianza kuvutiwa sana na yule binti. Nilijikuta natamani kabisa kuwa karibu naye muda wote. Mage. Mage.
Umeshakula?
Hapana Bi. Bado sijala.
Basi kachukua chakula chako na cha kwangu pia. Ulete juu hapa. Tuje tule wote.
Sawa.
Aliniaga lakini nilijikuta nashindwa kabisa kuiacha mikono yake. Nilishindwa kabisa kuiachia. Mage na ku... Lakini kabla sijamalizia ilisikika sauti ya Aisha. Nilimwachia Mage kwa haraka sana. Tukabakia tumesimama tu.
Samahani boss, chakula kiko tayari.
Aliniambia pia Aisha. Na huku akiwa anaangalia pembeni kabisa yeye ni mtu mzima. Kwa lile pozi kabisa nilihisi kabisa ameshahisi kitu. Sawa Aisha, na utampatia Mage chakula changu ataniletea. Kuna kazi kidogo nafanya huku na siwezi kushuka chini, okay?
Sawa boss.
Mage aliongozana na Aisha. Nilirudi chumbani kwangu nikarudisha mlango, nilienda kujitazama katika kioo changu. Huku nikijiuliza ni kwani nini ambacho kimenikuta mimi? Mbona sikuwa hivyo hapo nyuma kabla? Mlango uligongwa nikamkaribisha, alikuwa ni Mage. Kabebelea sinia la chakula.
Nikuletee huko chumbani au niweke sitting room?
Weka sitting room, nakuja. Niliona kukaa naye chumbani kwangu haitoleta picha nzuri sana. Sikutaka kabisa ujihisi kama vile ninawatumikisha kwa sababu ya msaada niliowapatia. Nilitoka kuelekea sitting room. Nilimkuta Mage ameshapanga chakula mezani, akanikaribisha tulinao mikono. Alikiombea chakula na tukaanza kula.
The way anavyokula nilishia tu kumtazama. Nilikuwa namtazama kweli kwa kuibiaibia. Mage ni mwanamke mwenye aibu sana. Alikuwa anakula na huku macho yake akiwa anaogopesha tu na kutaka kunitazama.
Mbona kama unaniogopa Mage? Be free. Alafu unanionea aibu eh? Nilimuuliza Mage.
Hapana Bi, niko okay na wala hata siogopi, niko hivyo tu.
Tulimaliza kula, alianza kuondoa vyombo. Nilijikuta nimemgusa tena mikono yake. Yaani kila nilipomgusa nilipata hisia za ajabu sana. Baada ya kumgusa alinitazama usoni kwangu. Sorry Mage. Naomba nikusaidie kutoa vyombo. Pumzika tu hapo.
Lakini Bi, naweza kufanya peke yangu.
Hapana. Weka tu hapo pumzike bwana. Mimi nitavikusanya vyombo vyote. Alafu Aisha atakuja kuvichukua, okay? Nilimaliza kuvikusanya vyombo nikamwita Aisha akaja kuvichukua. Nilikaa kwenye kiti nikachukua remote yangu ya TV. Niliwasha TV nikaweka chaneli za nyimbo za taratibu kabisa. Niliweka sauti ya chini pia. Mage. Mage. Tunaweza kuzungumza?
Bila shaka Bi, unaruhusiwa.
Kuna vitu kidogo nahitaji kuzungumza na wewe. Utaniruhusu kukaa pembeni yako?
Hakuna shida. Karibu kae, be free pia.
Oh wow. Unizoee basi. Mbona ni kama vile hauko free sana?
Niko hivyo tu.
Okay, Mage. Nakuomba tufahamiane hata kwa ufupi tu.
Sawa, mimi naitwa Mage. Ni mzaliwa wa kwanza katika familia yetu. Kwetu tumezaliwa wawili tu. Mimi na mdogo wangu Piela. Katika familia yetu hatukuwa na uwezo wa juu sana ambao ni wa kimaisha. Lakini angalau baba yetu alijenga nyumba kubwa tu na kututosha sisi. Alimfungulia mama yetu biashara na walisaidiana katika kutusomesha sisi. Lakini ndoto zetu ziliishia njiani baada ya baba yetu kufariki mwezi mmoja uliopita.
Pole sana. Nini ambacho kilimpata baba yenu mpaka kikapelekea yeye kupoteza uhai?
Baba yangu alikuwa na ugonjwa sickle cell uliokuwa unapelekea yeye kuishiwa damu kila mara. Na huo ndio ugonjwa uliochukua uhai wa baba yetu.
Pole sana Mage. Baba yenu apumzike mahali pema peponi. Amen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na nini kilichotokea hadi nyinyi kabisa mkakosa sehemu ya kukaa?
Baada ya mazishi ya baba, tulichoruhusiwa kuchukua katika ile nyumba ni nguo zetu pekee. Tulifukuzwa kama mbwa. Hatukupewa kitu chochote kile zaidi ya nguo zetu tu na kuanza maisha yetu. Maisha yalituvuruga kabisa, tukuweza tena kuendelea na shule. Kila mmoja ndoto yake ilitamatika hapo.
Ulisoma hadi stage gani?
Nilikuwa chuoni mwaka wa pili na mdogo wangu Piela alikuwa chuoni mwaka wa kwanza. Yaani kiukweli namkumbuka sana babangu. Babangu angekuwepo angetusaidia, yote asingetokea ndani ya mwezi mmoja. Tumepitia mengi sana. Tumepitia vitu vingi vinatisha, na kila nikivikumbuka nazidi kuogopa. Vinaniumiza kiukweli.
Pole sana Mage. Nilijikuta nimemkumbatia Mage ili kumtuliza asiendelee kulia. Nilimtuliza Mage kifuani kwangu, nilimbembeleza hadi akanyamaza. Alisinzia katika kifua changu. Taratibu na mimi usingizi ulianza kuninyemelea, nikamkumbatia vizuri, tukawa tumesinzia hapo sebuleni. Nyumba yangu ilikuwa na ghorofa mbili. Wageni wote pamoja na wafanyakazi walikuwa floor ya chini. Mimi pekee ndiye ambaye nilikuwa nimeitawala floor ya juu. Tulilala sebuleni, nilikuja kustuka saa 8 za usiku. Baada ya kuhisi ni kama kuna mkono ambao unanipapasa. Nilihisi ni kama mtu ananishika kwa nguvu hivi mwilini mwangu hadi nilianza kupandwa na hisia. Nilifunga macho yangu haraka sana, pembeni yangu alikuwepo Mage. Alikuwa kanishikilia vyema kabisa, anajisogeza karibu yangu zaidi.
Hapana. Hapana, msimfanyie hivyo. Mamangu msimshike, mdogo wangu acheni. Acheni, tuacheni jamani, msitufanyie hivyo. Hapana, msitubaki. Msitubaki.
Alizungumza Mage kwa sauti ya juu sana, na huku akiwa anajisogeza zaidi karibu yangu. Machozi yalianza kumtoka na ghafla alistuka usingizini. Mage. Mage. Mage.
I'm so sorry, B.
Alizungumza na huku akitoka na machozi. Pole. Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Alizungumza Mage na huku akikimbia kutoka floor ya juu kuelekea chini. Mage. Mage. Nilimuita lakini hakuitikia, alikimbia. Akaelekea chumbani. Huyu binti ana matatizo gani? Mbona kama anaota ndoto za ajabu sana? Au alibakwa? Okay. Sijui nikamuite ili tuzungumze kidogo. Lakini saizi ni usiku sana. Hebu ngoja nimwache apumzike tu. Niliingia chumbani kwangu lakini usingizi haukuja. Nilijikuta muda wote nafikiria juu ya Mage tu. Nilijiuliza sana ni kwa nini ameota ndoto za ajabu kiasi kile. Au halisi labda mimi nataka kumbaka ni. Lakini mimi siwezi. Siwezi kufanya hivyo. Itabidi nitafute muda nimtoe out. Nione kama atalizungumzia hilo. Basi usingizi ulinichukua nikaja kustuka ni saa 1 za asubuhi. Sasa niamke, sasa niwahi kazini. Oh my God. Sure. Niwahi kazini sasa, kumekucha. Baada ya kujiandaa nilichukua simu yangu ili kuangalia ni nani kanitafuta.
Good morning, B. How is your day?
Meseji ilitoka kwa binti Mage. Nilijibu haraka tena, nilihisi kabisa huenda nitakuwa nimechelewa kuijibu. Niko poa Mage, umeamkaje? Hakujibu. Nilisubiri kama dakika 5 nikaona kimya. Niende zangu mikazini, nisije nikachelewa bure. Nilichukua briefcase yangu nikafunga chumbani kwangu. Nikawa nashuka chini kabisa katika floor ya chini. Nilikutana na Mage. Mage alikuwa anapandisha ngazi kuja huku floor ya juu.
Oh, B, good morning. Nimekuandalia kiamsha kinywa.
Oh. Asante sana Mage. Twende basi ukanywe.
Nikiangalia muda tayari nishachelewa kama dakika 10 hivi. Lakini nawezaje kumkatalia Mage na wakati kaandaa chakula kwa ajili yangu? Au naye ashanipenda ni? Amewezaje kupoteza muda wake kuniandalia mimi chakula? Huyo mteja msumbufu sana. Mara 20 ananipigia simu. Nilitazama simu yangu.
B. B.
Aliita Mage kwa sauti fulani hivi. Sauti hiyo ilinifanya nistuke kutoka katika wingu zito la mawazo. Nilikuwa nikiwaza nile ama nipotezee. Lakini hata hivyo sikuzoea kabisa kula chakula asubuhi. Lakini wacha nikaonje tu ili nisije kumkwaza.
B, please, nimeandaa kwa ajili yako.
Oh, sawa Mage, kaweka mezani basi nakuja. Mage alipeleka chakula mezani, mimi nikawa namfuata kwa nyuma. Nilivutiwa tu na tembea yake mtoto wa kike yule. Tembea yake ilinifanya akili yangu na mawazo yangu vyote vikawa vina imagine kwamba Leti Mage kama angelikuwa ni mke wangu. Alipanga chakula, baada ya hapo alinipokea ile briefcase akaiweka pembeni. Aliombea chakula nikamwomba tule wote, alikubali. Baada ya kunywa kiamsha kinywa kile, nilinawa chapo. Lakini muda ulishaniacha. Simu za ofisini zilizidi kuingia, nilichukua ile briefcase nikaanza kuondoka.
B, samani kidogo.
Pasipo samani.
Nakuomba nikutengeneze kola yako.
Okay, sawa. Ni sawa sawa, bila hata shaka. Mage alinisogelea kwa karibu sana. Alichukua ile briefcase akaiweka mezani. Baada ya hapo alinitengenezea kola yangu.
Subiri hapo hapo.
Alizungumza Mage na akishuka ngazi kabisa kukimbilia kuelekea chumbani kwake. Alirudi na kitana akanichana nywele zangu. Aliniweka sawa. Baada ya hapo aliniomba anisaidie kubeba briefcase yangu hadi katika gari. Tuliongozana hadi katika gari. Nilimuaga nikawahi kazini, njia nzima nilidrive na huku nikiwa na smile tu. Na kabla sijafika ofisini iliingia message kutoka kwa Mage.
Take care B. Drive safe. Okay?
Ala. Nilitafuta simu nikaegesha gari pembeni nikateremka. Nikaanza kutembea tembea huku na kule, na huku nikiwa na smile usoni kwangu. Da. Na kumbe waliooa ndo huwa wanafaidi kiasi hichi. Kumbe ndo maana inakuwaga hivyo eh. Najiona kama nikioa hivi. Ndo unakuwa unajaliwa kiasi hichi. Mwanamke wako atakuwa anakupenda sana kukutumia meseji kama hizi, anakujali, anakutengeneza kola, anakupikia chakula kizuri, nywele anazichana vizuri. Alafu nikikumbuka alivyoniweka sawa na aliniambia niwe makini barabarani, basi niendeshe gari vizuri kwa salama da. Au naye anajisikia vile vile kama anavyojisikia mimi.
Bosi, wale wawekezaji wa kiwanda cha kusafisha dhahabu kutoka nchini Kenya tayari wako hapa. Kikao kilitakiwa saa 2:30 asubuhi, lakini hadi sasa hivi ni saa 4. Wanataka sasa kuondoka. Na bado hujafika bosi.
Ilikuwa ni message kutoka kwa sekretari wangu. Angalia sasa, hadi nimesahau kama nilikuwa naelekea kazini da. Hello Karen. Karen, niendelee kikao na hawa wawekezaji saa 5 kamili. Waweke sehemu nzuri kabisa na kisha wadumie vinywaji na mimi nitafika hapo chap chapu, sawa? Okay? Nilirudi katika gari nikadrive chapu kuelekea ofisini. Saa 4 na dakika takriban 59 nilikuwa ofisini tayari. Good morning everyone.
Morning, how are you boss?
I'm fine. How about yours? Niliwasalimia kwa pamoja wafanyakazi wangu wote huku nikiwa na smile sana. Kila mmoja alishangaa ofisini hapo.
Boss, are you okay?
Ilikuwa ni sauti ya Lisa, aliniuliza, na huku akiwa ananifuata nyuma nyuma kuelekea ofisini kwangu. Niko very siku ya leo. Ni siku itakayobakia katika kumbukumbu zangu kiukweli. Nina furaha sana. Nina furaha sana na mnaweza kuandaa party mkitoka ili tu enjoy kabisa hapo ofisini.
Oh, wow. Huenda na mimi leo itakuwa ni siku ya furaha sana kuliko siku zote.
Alizungumza Lisa huku akiwa anachukua peni na karatasi. Aliinama mezani kwangu akaandika kiujumbe fulani hivi. Baada ya hapo aliniwekea kile kiujumbe katika faili langu. Faili nilizotakiwa kuzipitia, alitaka niusome ujumbe wake kwanza kabla ya yote. Alinisogelea akanitia kisi la shavuni. Baada ya hapo akanikonyeza. Na pia aliondoka kwa mwendo wa kujishebedua kabisa. Alijitikisa kweli. Nilichukua kile kiujumbe cha Lisa nikikisoma vizuri kama ifuatavyo.
Brian, natamani unisamee makosa yangu yote ili tuanze upya. Nakupenda. Na wewe unalijua hilo. Nilishajutia kwa kile nilichokifanya, please darling. Kwa kuwa leo ni siku yako ya furaha, naomba unifanye na mimi niwe mwenye furaha kwako. I love you so much baby. Mwah.
Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Lisa, mwanamke aliyenifanya niwachukie sana wanawake. Lisa alijua kuniumiza. Alijua kabisa kunifanya boya. Sitaki kukumbuka na sitaki kuharibu mudi yangu kwa siku ya leo kwa kumwaza huyu mshenzi stupid.
Bosi, unaweza kuanza kikao sasa? Nimeshaandaa kila kitu.
Wow, asante sana Karen. Na waruhusu wawekezaji waingie. Tuendelee na kikao. Ya, lakini before uondoke, wait kidogo, kuna ujumbe nikupatie. Jaribu kumfikishia Lisa. Nilichukua peni na pepa nikamwandikia Lisa ujumbe kama ifuatavyo. Lisa, nilikupa nafasi kuichezea. Kwa sasa kilichokuweka hapa ofisini ni kitu kimoja tu. Na tena tulifanya tu kama kukusaidia. Hapo ofisini upo kwa ajili ya kazi tu na si vinginevyo my dear. Na kuomba nikutaarifu ya kwamba kwa saa moja tu nitakufukuzisha kazi. Sikukuweka hapa kwa ajili ya kukuchunguza kama unavyojutia makosa uliyokuwa umenikosea mimi. Hapa nilikuweka ili mradi tu ufanye kazi upate pesa ya kukusaidia. Ikukimu wewe pamoja na huyo mtoto wako. Acha ujinga. Hakuna siku ambayo moyo wangu utakurudia wewe. Baada ya huo ujumbe, nilimkabidhi Karen ambaye ndio sekretari wangu kazini aufikishe kwa mlengwa. Tayari habari za Lisa zilinitoa katika mudi siku hiyo. Nilianza kuyakumbuka maumivu aliyonipitisha huyo mwanamke. Nilimpenda kuliko hata vile nilivyojipenda mimi. Nilichukua pesa zangu nikamlipia yeye ada chuoni ili mradi tu apate kila kitu alichokuwa anakihitaji. Nilimpangisha nyumba nzima nikamtambulisha kwa wazazi wangu. Nilimtambulisha kwa marafiki zangu pamoja na ndugu zangu. Kila sehemu nilienda naye sikutaka kabisa kumficha. Nilijiweka wazi kwa sababu ya upendo wangu kwake. Upendo wangu ulikuwa mkubwa sana. Ilifika wakati nikamvisha hadi pete ya uchumba. Nilimnunulia gari la kutembelea na vitu vya thamani kabisa kubwa. Nilimnunulia yule binti. Nilimpa mapenzi yote, lakini yeye aliishia tu kuniumiza. Nilijikuta nadondosha chozi kwa kauli yangu ya zamani ikanirudia mdomoni kwangu. Nawachukia wanawake. Nawachukia mno. Nawachukia wanawake vibaya mno. Siwezi kupenda tena. Naogopa kuumizwa kwa mara nyingine tena. Mlango uligongwa, nilijifuta machozi nikajiweka sawa. Baada ya hapo nikawaruhusu wawekezaji kuingia, kikao kilianza. Niliomba radhi kabla ya yote kwa sababu nililoweka sana. Kikao kiliendelea, tulifika mwafaka tukasaini mikataba. Baada ya hapo tukahitimisha kikao na wageni wakaondoka ofisini kwangu. Nilibaki tu peke yangu nikiwa nimeinamisha kichwa chini. Kiukweli nilikuwa na huzuni sana. Huzuni hiyo ilinifanya niwakumbuke wazazi wangu waliopoteza maisha kwa ajali ya gari. Nilijikuta nawaza mambo mabaya mabaya tu siku hiyo. Hatimaye siku yangu niliyokuwa nimeianza kwa wema iliharibika kabisa. Nilizima simu yangu, sikutaka kuwasiliana yoyote kwa muda ule. Nilitoka ofisini kuelekea parking. Niliingia kwenye gari, lakini hata kabla sijaondoka gari yangu, mbele yangu alisimama Lisa.
Niue tu kama hauwezi kunisamehe. Sioni hata thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani, kwa sababu ninaendelea kuteseka tu na kujutia. Brian, ni bora tu kaniondoa duniani nikapumzike ili ubakie na amani.
Uishi mwenyewe hapa duniani,
alizungumza Lisa huku akiwa na bubujiko na machozi. Hivi huyu mwanamke ni kichaa? Anawezaje kusimama mbele ya gari yangu hivi? Ningeondoa gari bila hata kutizama mbele, si ningemgonga mimi huyu? Mbona kama anakuwepo hivi? Nilijinamia katika usukani wa gari yangu nikaanza kulia. Ukweli ni kwamba Lisa alinikosea sana. Huwa siwezi kuvumilia kuiona machozi yake. Yaani huwa sitaki ateseke kabisa. Na hiyo ndio huwa sababu iliyonifanya nimpe ajira katika kampuni yangu. Hata licha ya kwamba alinitenda vibaya mno, au bado nampenda, ni kwa nini sijui. Sina ujasiri wa kumwangalia akiwa anateseka au ameniroga. Hebu leo nimwache alie. Akitosheka ataniache niendelee na safari zangu. Niondoke nielekee nyumbani. Lisa aliendelea kulia na kuomba msamaha na huku akigonga gonga gari yangu. Lakini sikuzungumza chochote. Mshenzi sana huyo. Mshenzi huyo mwanamke. Anazania kwamba siku zote mimi nitaendelea kuwa mdhaifu kwake. Wacha alie. Lakini leo siwezi kulifuta chozi lake hata mara moja. Lisa alikuja hadi upande wa dirishani, aliendelea kuita na kugonga gonga katika kioo cha gari yangu. Lakini nilimute. Ilifika hatua alinyamaza mwenyewe. Basi ndipo nikamuita mlinzi nikamwambia amuondoe huyo mtu, anaondolee kero hiyo ili niondoke zangu. Mlinzi alimshika Lisa na mimi taratibu nikaondoka, nikadrive gari yangu, mawazo yakiwa yamenitawala sana. Nilielekea sehemu wanakouzia mashada, nilinunua mashada, nikawa kabisa naelekea makaburini walikozikwa wazazi wangu. Mara nyingi sana nikiwaga na huzuni huwa napenda sana kwenda kuzungumza na wazazi wangu. Huwa naelekea makaburini walipolala. Nilifika pale makaburini katelemka. Nilizunguka nyuma ya buti ili kuyatoa mashada yale. Lakini kabla sijafungua buti, nyuma yangu ulisikika mungurumo wa kitu. Niligeuka ili kuangalia ni nani huyo, sikuamini macho yangu. Sikuamini macho alikiona, niliishiwa nguvu kabisa, sikuweza tena kulifungua buti. Mikono yangu ilianza kuvibrate mwili mzima. Mwili wangu mzima ulitoa jasho, nilibakia nimesimama tu pasipo kujua ni kipi ambacho nifanye. Nilizisikia sauti za kutisha sana. Ni kama vile kuna watu waliokuwa wakicheka ovyo. Sauti zile zilikuwa juu sana kiasi kwamba nilishindwa hata kuifungua buti kwa mikono yangu. Mikono yangu iliishiwa nguvu kabisa. Nilianza kutetemeka kwa uoga nilokuwa nao. Mikono yangu niliitumia kuyaziba masikio yangu. Kiukweli kabisa nilihisi kuchanganyikiwa kwa sababu ya zile kelele zilizokuwa zinasikika mahali pale. Nilitamani kukimbia, lakini kila nilipotaka kumove miguu yangu ilikuwa mizito sana. Nilihisi ni kama vile nimezungukwa pale nilipokuwa nimesimama. Mwili wangu wote ulikuwa unatetemeka kwa uoga, mikononi mwangu nilisweti sana. Zile kelele za watu waliokuwa wakicheka zilizidi kunisogelea, na kuna mwanga mkali ulizidi kunimulika machoni mwangu. Taratibu macho yangu yalizidi kupoteza uwezo wa kuona. Nilianza kuhisi kizunguzungu, niliishiwa na nguvu. Sauti za vicheko zilizidi kunisogelea karibu. Zilisogea kabisa karibu na mwili wangu. Yaani ni kama vile watu walikuwa wakinicheka lakini walikuwa hawaonekani. Ndizo hizo sauti zilisikika. Baada ya kuishiwa nguvu nilidondoka chini, nilianza kupiga kelele na huku nikiwaomba wasinizuru. Nyinyi kina nani? Mnataka nini kwangu? Tafadhali msiniguse. Hapana, msinisogelee. Niacheni, niacheni. Nilipiga sana makelele siku hiyo. Nilipiga kelele huku nikiwaomba wakae mbali na mimi. Lakini ghafla ilisikika sauti ya kutisha sana. Utakufa na leo ni siku yako. Nitakutoa kama nilivyotoa wazazi wako. Nahitaji damu yako ili nipate cheo cha juu zaidi. Leo ni siku yangu ya kuheshimika. Pale nitakapokumaliza kuchukua damu yako, basi mambo yangu yataenda kwa mazuri zaidi.
Ilisikika sauti hiyo. Sauti hiyo iliyoambatana na vicheko. Lakini ghafla nilianza kuhisi maumivu ya kichwa, nilianza kuvuja damu nyingi sana puani. Sikuweza kuongea tena, nilianza kupoteza fahamu taratibu. Lakini kwa mbali ilisikika sauti tu ikiwa inaniita.
Bi, umepatwa na nini? Tafadhali amka. Amka Bi.
Baada ya ile sauti kusikika ikiniita, zile sauti za kutisha zilipotea na ule mwanga mkali ulipotea machoni kwangu. Nilifungua macho, nilimwona Mage akiwa ananiomba niamke pale chini. Sikuweza kabisa kuzungumza tena. Nilipoteza fahamu pale pale. Nilikuja kuzinduka usiku sana nikiwa hospitali. Pembeni yangu alikuwepo Mage pamoja na mama yake. Mage alinikumbatia na huku machozi akiwa yanamtoka.
Asante Mungu. Hatimaye umeweza kumrejesha tena bi wangu katika hali ya kawaida,
alizungumza Mage, na huku akiwa amejinamia kifuani mwangu. Mage, naumia.
Pole Bi, unaumia wapi?
Kifuani hapo uliponilalia pananiuma sana.
Pole sana, kwani kilikukuta nini? Alhamdulillah, angalau hata umeamka mwanangu. Ulikuwa na hali mbaya sana, kwani kilikupata nini?
Aliniuliza mama Mage. Kiukweli hata sijui kilichotokea ni kitu gani. Sielewi kwa kweli mama.
Basi pumzika Bi. Ukiwa sawa utatuelekeza. Utatuambia kila kitu. Ngoja kwanza nikakuitie daktari.
Nilishika simu yangu kuangalia muda, ulikuwa ni saa 8 za usiku. Mage alikwenda kumuita daktari muda huo. Vipi hali yako Mr. Brian? Niko sawa dokta, lakini kichwa changu nahisi kinaniuma sana pamoja na kifua. Huku nahisi kabisa maumivu makali sana. Ya pole sana. Ulifika hapa ukiwa na hali mbaya sana. Ulikuwa unatokwa na damu nyingi sana puani, kifuani kwako ni kama vile ulikuwa umeunguzwa na miale ya moto mikali sana. Ilibidi tukuongezee damu na pole, kwani ulikutwa na nini? Labda ukituelekeza tutajua namna ya kukupatia matibabu mengine. Baada ya maelezo ya daktari nilianza kuhisi vile vile tu. Nikaanza kuhisi ule mwanga mkali ulivyokuwa unanichoma kifuani kwangu. Na baada ya hapo ulianza kuniunguza machoni kwangu hadi nilipoteza uwezo wa kuona, na nguvu mwilini mwangu ni kama vile zilikuwa kabisa zinanyonywa na mtu. Nilipoteza uwezo wa kusimama. Nikawa nimedondoka chini. Baada ya kudondoka, nilianza kuhisi maumivu ya mwilini mwangu, na damu zilianza kunitoka puani na fahamu zilianza kunitoka mdogo mdogo. Na ghafla ilisikika sauti ya Mage ikiwa inaniita. Unajua sijaelewa kabisa Mage alifikaje pale makaburini na alikuwa anatafuta nini. Na mbona baada ya yeye kuniita ule mwanga wa ajabu ulipotea na zile sauti za kutisha nazo zilipotea. Kwani vile ni vitu gani vilivyonitokea na mbona kama sijawahi kuviona kabisa katika maisha yangu? Ile sauti iliniambia eti kwamba nitakufa, watanichukua kama walivyochukua wazazi wangu. Kwa hiyo wazazi wangu waliuawa. Ni nani huyo aliyenifanyia vitu vya ajabu kiasi hicho? Hello, oe, Mr. Brian, unakumbuka chochote? Aliniuliza dokta baada ya kuona ukimya umetawala kichwani. Hapana dokta, sikumbuki chochote. Niliamua kumdanganya dokta, sikuwa tayari kusimulia kile kilichonikuta pale makaburini. Nilitaka kwanza nifanye uchunguzi juu ya lile tukio. Nilipatiwa dawa ya maumivu nikapumzika. Mama Mage pamoja na Mage waliendelea kuomba. Nilisinzia nikawaacha wakiendelea kuomba. Kesho yake Mama Mage aliondoka, nikabakia na Mage tu.
Bi, unaendeleaje?
Niko poa Mage. Asante kwa maombi yako na asante pia kwa muda wako. Lakini
Bi, mbona kama ulikuwa katika hali ile? Kwani kilikutokea nini? Na pale makaburini ulikuwa umefuata nini?
Mage, kwani pale makaburini ulifuata nini?
Mimi nilikuwa naenda katika kaburi la baba yangu. Nilimkumbuka sana my daddy. Nilitaka kwenda kumwambia ya kwamba baada ya ndugu zake kutuondoa kwenye nyumba yetu, kuna mtu mwema aliyetuonea huruma, alituhifadhi. Akatuhifadhi katika nyumba yake. Basi nilipofika pale makaburini, kwa mbali niliona gari kama la kwako. Nilitaka kulipotezea, lakini nafsi ilikuwa ikinisukuma sana. Ilikuwa ikiniambia kwamba nisogee pale ilipokuwepo gari yako. Na kweli niliamua kusogea karibu na hapo. Na ndipo nilipokuona ukiwa unaserereka, yaani unaelekea chini. Nilianza kukimbia kuja sehemu ambayo ulikuwepo. Nilianza kukuita nikiwa bado hata sijakufikia, moyo wangu ulianza kuniuma sana. Nilihisi ni kama unaenda kuniacha. B, hata nilipokusogelea nilikukuta na hali mbaya sana. Niliyatupa mashada niliyokuwa nayo mikononi mwangu. Nikainama pale ulipokuwa umelala. Ulikuwa unatoka na damu nyingi sana puani. Kwa hiyo nikatoa mtandio wangu kichwani nikajaribu kwanza kuzikinga damu zile zilizokuwa zikitoka kwa kasi sana. Lakini nikawa bado najaribu kukupatia msaada, ulipoteza fahamu. Nilijaribu kukunyanyua pale chini lakini nilishindwa. Niliangaza huku na kule. Kwa bahati nzuri alitokea mwanadada mmoja, alifika pale akaniuliza kilichotokea ni nini ama kilichotokea ni kipi. Nikamuelezea, akaniambia yeye ni girlfriend wako, anaitwa Lisa. Nilimwambia mimi ni mdogo wako. Tulisaidiana kukubeba tukakupakiza katika gari na haraka tukakupeleka hospitali.
Umesema kwamba Lisa alikuja makaburini?
Ya, ndio B. Unauliza mbona kwa mshangao? Kwani haumfahamu?
No, namfahamu lakini
Lakini nini B? Kwa nini umestuka baada ya mimi kumtaja Lisa? Kwani hujapenda mimi kumfahamu girlfriend wako?
Sio hivyo Mage. Hata hivyo mimi sina mahusiano naye.
B, embu acha kunifurahisha bwana.
Muda huo huo aliingia Lisa akiwa na chakula. Alimkuta Mage akiwa amenisogelea kwa karibu sana.
Hello, nini ambacho kinaendelea hapa? We binti, si ulisema huyu ni kakako? Unawezaje kukaa na kakako katika pozi la ajabu kiasi hicho?
Lisa alizungumza na huku akimvuta Mage kwa hasira sana. Nilisimama pale kitandani nikamfuata Mage nikamkisi. Nilimwambia Lisa, nisikilize. Huyu ndo mke wangu. Anaitwa Mage. Alishangaa sana. Nilimwambia Lisa, nilishakuzuia ukanifuata. Kwa nini unanifuatafuata kila sehemu? Na kuanzia leo hii nakufuta kazi. Barua yako utaikuta kesho ofisini. Utaikuta pale kwa sekretari. Haya sasa ondoka na hayo makaburi yako.
Lakini B, msikilize mwenzio, usimfanyie hivyo.
Sina cha kuzungumza na huyu mshenzi. Na ndio chanzo cha mimi kupitia hayo yote Lisa. Lisa alianza kutukana na kumfuata Mage akitaka kumpiga. Nilimzaba Lisa kibao. Nilimpiga kibao kikali kabisa kuamini macho yake kama sijawahi kumfanyia hivyo. Sijawahi kumnyanyulia mkono hata mmoja kumpiga. Lakini siku hiyo nilimnyanyulia mkono nikampiga sana. Nilimpiga na kumsukuma nje, yeye pamoja na vyakula vyake.
B, kwa nini umefanya hivyo? I mean, umewezaje kunitambulisha mimi kuwa ni mke wako?
Ndio Mage. Moyo wangu kila unapokuona wewe huwa najawa na amani sana muda wote. Nakupenda sana Mage. Please. Nakumbuka karibu yangu zaidi. Nakuhitaji wewe zaidi Mage. Nikupenda. Huenda pasipo wewe kuja makaburini nahisi kama ndio ingekuwa mwisho wa maisha yangu. Mage, Mwenyezi Mungu alikuleta katika maisha yangu kwa dhumuni maalum. Nakupenda. Nakupenda Mage.
B, usiseme hivyo. Kumbuka mimi ndio natakiwa kuyasema hayo yote. Pasipo wewe kuniokoa siku ile ya kwanza tulipoonana pale getini kwako, huenda mimi ningepoteza uhai wangu siku ile. Ulinisaidia ukanibeba ukanipeleka hospitali. Hata zilipohitajika damu wewe ndio ulizitoa. Mimi damu yako nikaongezewa mwilini mwangu.
Na bado unaendelea kunifaa mimi katika familia yangu. Asante kwa kila kitu Bi.
Mage, tafadhali nakuomba uwe wa kwangu. Naomba ushike moyo wangu Mage, uweze kutibu majeraha makubwa na mazito yaliyonipata. Na kabla sijakutana na wewe Mage, nilipitia mengi sana. Nilipitia maumivu na majeraha makubwa. Mage, Mage, nakupenda sana.
Bi, unanipenda kweli au unataka kunitumia tu ili kumweka ex wako mbali na wewe?
Niamini mimi Mage, nakupenda kweli kwa kumaanisha, na niko tayari kabisa kukuthibitisha hilo endapo tu kama utanikubalia mimi. Ukinikubalia mimi kufanya hivyo, basi nitakuthibitisha vingi.
Basi Brian, nakuomba kwamba upumzike kidogo. Bado hauko sawa, ukiwa vizuri tutaongea kiundani.
Habari yako Brian? Ni nzuri dokta. Vipi hali yako? Najisikia nafuu kiukweli. Okay. Tutakuruhusu uende nyumbani, endapo kama hali itabadilika, basi utaruhusiwa kurudi hospitali. Lakini kwa sasa unaruhusiwa kwenda nyumbani, utalipia gharama zote zinazohitajika na nitakupatia dawa za kutumia hizi siku mbili tatu. Bila shaka dokta, nitafanya hivyo. Baada ya kulipia gharama zote zinazohitajika nilipatiwa dawa. Baada ya hapo tulitoka hospitali. Getini nilikutana na Mama Mage akiwa pamoja na Aisha binti yangu wa kazi. Walikuwa wameleta chakula.
Vipi hali yako kijana wangu?
Niko salama kabisa mama, namshukuru Mungu kiukweli.
Ni jambo jema kwa kuwa mmeruhusiwa pia.
Ndio mamangu. Kwa sasa najisikia nafuu sana. Na itabidi tuondoke tu na kurudi nyumbani, chakula tutaenda kulia huko huko.
Pole sana bosi.
Asante sana Aisha. Lakini niko sawa na msio na hofu kabisa.
Ehe, hapo hapo bwana wewe, usiwe kuna haya. Imekuja roho mbaya. Usijue vibaya, umejaa hila mjalana wewe. Mwenye hila kwa pakunuka bila kidonda. Haya, huyu Lisa kakufanya nini? Nani umfukuzishe kazi? Nani umfukuze? Inatikisa huyu malaya hapa. Ndio sababu ile kufanya wewe umuone Lisa hafai. Sikiliza wewe mbwa. Unayejiona umefika mwenyewe. Achana na huyu mwanaume. Atakuharibia maisha. Huyu ni mume wa mtu. Akisha kutumia atakuacha. Wala usijione mjanja kwa kusababisha huyo jinamizi. Kumfukuza mwanamke mwenzako leo kazi. Mwanamke wa watu anatoa machozi kwa sababu yako. Anafukuzishwa kazi kwa sababu yako. Lakini kesho nakuahidi utalia wewe na kusaga meno, pumbavu mkubwa wewe. Umalaya tu umekuja na huna lolote. Na hupendi wala nini. Mpuzi wewe.
Walikuwa ni marafiki zake Lisa wakorofi sana. Walichamba sana, yani ulitujazia watu sio kidogo. Mungu wangu. Aibu gani tena hii kwa binti wa watu? Ndio kwanza leo tu nimemtongoza alafu anakutana na msala mzito kiasi hichi. Alafu mbele ya mama yake. Na chambo kiasi hichi mbele ya mama mkwe. Mbona kama ni aibu sana hii. Mage, Mage, ingia katika gari. Ingia basi. Mage alishaanza kulia binti wa watu.
Mwanangu, nini ambacho kinaendelea?
Aliuliza mama Mage kwa mshangao sana.
Kwani hawa ni akina nani? Na wanazungumza kuhusu nini?
Au sijali mama. Hao watu wapotezee tu. Pandeni katika gari tuondoke. Pandeni. Aisha, panda katika gari. Panda tuondoke. Walipanda kwenye gari tukaondoka. Na huku tukiwa tunasindikizwa na matusi ya nguoni kabisa, ilibidi niondoe gari kwa haraka sana ili kuikwepa ile aibu ilikuwa inaenda kutufuata. Tulifika nyumbani, nikaingia chumbani kwangu na kupumzika.
Bosi, nini kimetokea? Naona una trend sana mtandaoni. Kwani nini ambacho kimetokea?
Ilikuwa ni meseji kutoka kwa Karen ambaye ndiye sekretari wangu kazini.
Haraka sana nikawasha data nikaingia mtandaoni. E bwana, kila kona kila chemba zilisambaa zile video za fujo zilizotufanyia wale marafiki washenzi wa Lisa. Niliingia WhatsApp nikakuta marafiki zangu wamenitumia hizo video, na huku akiniuliza nini ambacho kinaendelea. Wafanyakazi ofisini kwangu nao maswali mengi yalikuwepo. Wengine walinipa pole kwa sababu ya kuchafuliwa vibaya sana mtandaoni, alafu wakazusha kwamba mimi ni bosi wa kampuni fulani msomi, nisijiheshimu, sijui kufunga zipu. Yaani kazi yangu ni kuzalisha wanawake za watu na kuwatelekeza. Ilikuwa ni aibu sana. Ilikuwa ni aibu sana nawaambia. Pole sana mkuu, lakini mbona kama hatujakuzoea hivyo na hatujazoea kabisa kukuwa na tabia hizo. Umeanza lini? Zilikuwa ni meseji kutoka kwa watu mbalimbali, watu wangu wa karibu, lakini mbona kama sijawahi kumzalisha mwanamke yoyote? Mimi huyo Lisa, hivi kwa nini eti? Ndivyo alivyoamua au ndio ameamua kunilipa hivyo baada ya wema wote niliowahi kumtendea? Okay, nashukuru kwa yote, lakini sitakuuliza kitu kibaya. Hata ukimya pia na unijibu tosha. Haina shida Lisa, haina shida Lisa. Mlangoni palibishwa alikuwa ni Mage.
Samahani bi, chakula kiko tayari. Nimeshakuwekea mezani na kuomba uje ule, na kisha uweze kunywa dawa zako, alafu upumzike kwa wakati. Sawa? Na wakati unakula na kuomba uniruhusu nikusafishe chumba chako, nikubadilishie na mashuka kitandani kwako. Nitakuja pia na nguo zako na nafahamu kwamba unaumwa sasa, hautaweza kufanya kazi zozote zile.
Ni sawa Mage, lakini nakuomba kama dakika 15 hivi angalau nikaoge kwanza.
Basi sawa, lakini usichelewe.
Niliingia haraka bafuni nikaoga. Baada ya hapo nilitoka kwenda sitting room, nilimkuta Mage yupo hapo.
Vipi, unajisikiaje kwa sasa?
Niko sawa Mage, usiwe na shaka kabisa kipenzi. Kwa sasa niko sawa kabisa.
Okay. Nakuomba basi ule. Na vipi, unaniruhusu mimi kuingia chumbani kwako?
Bila shaka darling, ingia tu na unaweza kufanya chochote tu katika kile chumba. Okay? Be free tu.
Wow. Asante sana Bi Lisa.
Alizungumza hivyo na kisha akanikonyeza zini akaondoka. Ghafla chakula changu hakipiti. Raha yangu ya chakula ikapotea kabisa. Yaani kitendo cha Mage kuzungumza vile nilijua kabisa anaumizwa na uwepo wa Lisa katika maisha yangu. Oh. Nitamuulizaje ili anielewe? Natamani kumwambia kila kitu kuhusu Lisa, lakini sijui kama ataweza kunielewa. Na hizi skendo chafu za mitandaoni ndo kabisa kabisa zimenimaliza. Yaani zimenimaliza kabisa yani. Nilikuwa naelekea kuwa katika maisha yenye amani, maisha yenye furaha, lakini kila kitu kimevurugika. Yani naogopa sana kutoka nje. Nikitazamana na watu itakuwaje? Watu wakinitizama itakuwaje mimi? Natamani kumwambia kila mmoja kwamba hizo tuhuma ni za uongo. Sijawahi kuwa mwanaume wa ovyo kiasi hicho. Lakini nitawaambiaje ili waelewe?
Wewe ni mwanaume wa ovyo sana. Nyinyi ndio mnaotumia pesa zenu ili kuharibia watu wengine maisha. Na nyinyi ndio sababu ya ongezeko kubwa la watoto wa mitaani. Na nyinyi pia ndio sababu ya single mothers wengi kuzidi kuwa wengi. Mlaaniwa wanaume wote wa namna kama hiyo.
Zilikuwa ni komenti za wanawake wenye hasira kali waliovamia ukurasa wangu wa Instagram baada ya kuona hizo tuhuma zinazosambaa mtandaoni, taarifa zinazonichafua mimi. Nilifuta posti zangu zote katika akaunti yangu. Yaani kila kona nilizungumziwa mimi tu kikweli. Sikuweza hata kula siku hiyo.
Yaani unamwaza Lisa kiasi hicho hadi unashindwa kula chakula? Please. Sio hivyo. Embu kula bwana.
Hapana Mage, usiniumize basi kwa sababu ya hizo tuhuma za uongo. Na kwamba unipe muda basi tuzungumze vizuri, usinifanyie hivyo.
Hivi wanaume mnaona gara gani kwa tumia wanawake ovyo? Na kumbe hata wewe ni chui kiasi hicho. Ulijivika ngozi ya kondoo.
Alafu hata hufanani kabisa kuwa hivyo.
Mage, please. We can talk? Please dear, I need to talk with you. Tafadhali nakuomba.
Tuzungumze nini sasa? Mimi bado sijamaliza kukufanyia usafi chumbani kwako. Na wewe bado hujamaliza kula. Kila mmoja amalize, alafu tutaongea tukiwa free.
Mage, unamaanisha kwamba nikimaliza kula tutanisikiliza?
Yeah, why not?
Okay basi. Nilikula kile chakula hadi nikakimaliza. Tumbo langu lilijaa kama chura mjamzito. Nilijinyanyua pale nilipokuwa nikipata chakula ili kumfuata Mage alipo, lakini nilihisi kulemewa na tumbo kwa sababu nilikuwa nimeshiba sana kupita maelezo. Haikupita muda Mage alikuja.
Oh, good man, umemaliza chakula?
Ya Mage, nitafanya chochote kwa ajili yako ili mradi tu usininyime nafasi ya kunisikiliza.
Okay.
Alitoa vyombo akasepa kwa mwendo kujitikisa vile. Yule mtoto Mungu alimpa guu la bia. Hana kalio kubwa sana lakini umbile lake linavutia sana. Niliishia kula kwa macho na sijui ndo kashajua kwamba nampenda, basi ni mwendo wa kuniumiza tu. Niliondoka pale sitting room nikaelekea chumbani kwangu nikiwa nimejipumzisha. Mage alisafisha chumba changu kikang'aa vizuri. Kiling'aa sana hatari. Alipangilia vizuri kabisa palivutia. Alitandika kitanda changu na mashuka mekundu.
Au ananipenda
huyu mtu? Mbona kama kacha rangi zote mashuka, lakini kaweka rangi nyekundu tu. Kuna ishara ya upendo maizangu. Kuna upendo wote. Baada ya nusu saa Mage aligonga mlango, alikuja. Alibeba glasi ya maji.
Naomba kuingia ndani Mr. Brian.
Bila shaka Miss Mage, unakaribishwa.
Nimekuletea maji ili unywe. Kunywa dawa zako, alafu upumzike, okay?
Asante sana Miss. Weka glasi ya maji pale mezani then dawa nitakunywa baadaye.
Hapana. Hapana mister. Dawa unatakiwa kunywa sasa hivi.
Miss, nisikilize nikwambie. Siwezi kunywa dawa kama bado umenikasirikia kiasi hicho. Wacha nife.
Sasa nini sasa ukifa mimi utaniacha nani?
Hello. Kumbe unanipenda eh?
Sijamaanisha mimi. Yaani wewe hapo ukifa, huyo Lisa utamwacha nani?
Mage. Mage. Nilimuita na huku nikiwa nimemfuata pale aliposimama. Nilimgusa mwilini mwake, nilipata hisia kali sana. Mage alibakia kunitazama tu, lakini yeye mwenyewe ni kama alibadilika vile. Mapigo ya moyo wake yalibadilika pia. Nilijikuta naanza kumpapasa mwili wake vizuri. Nilimwanza kichwani, then taratibu nikaishusha mikono yangu katika shingo yake nzuri. Shingo nzuri la Miss Mage. Shingo ndefu lenye pingili pingili. Nilianza kumpapasa shingoni katika suruali yangu. Hali ilianza kubadilika. Nilianza kupandisha stimu yangu. Nilishusha mikono yangu katika chuchu za Mage zilizokuwa zimesimama wima. Nilianza kuzishikashika vizuri. Kiukweli uvumilivu ulinishinda. Nilisogeza lipsi zangu karibu kabisa na chuchu za Mage. Nilianza kuzinyonya na huku bado zikiwa ndani ya nguo. Nguo iliyokuwa ameivaa vizuri. Nguo iliyokuwa imependeza sana Mage. Niliendelea kuzinyonya na huku mikono yangu nikiwa kabisa nipitisha kila kona mwilini mwa Mage. Mage alianza kutoa miguno ya mahaba. Mwisho wa siku aliidondosha ile glasi ya maji ikawa imevunjika. Ule mshindo wa glasi ulistua kabisa watu wote, tukawa tumerudi katika akili zetu za kawaida. Mage aliniona aibu sana. Baada ya mimi kumtizama kwa macho yake, alianza kurudi nyuma nyuma na huku akiwa kayafumba macho yake. Na kwa bahati mbaya Mage alikanyaga kipisi cha glasi na kikawa kimemkata mguuni kwake. Nikiwa katika hisia nzito, macho yangu yaliganda kifuani mwa Mage. Mwanamke mwenye kifua kizuri. Nilikuwa na imagine siku akinikubalia, hilo party nitakwenda kulifanyia wapi sijui.
Lakini ghafla nilistushwa na sauti ya kilio.
Mama.
Nilistuka sana. Nikaita Mage. Mage. Na ghafla chini ya tairi zilianza kutapakaa damu ya Mage. Mage alianza kuserereka kuelekea chini. Nilimkimbilia nikamdaka. Nilimbeba katika kifua changu nikamlaza kitandani kwangu. Nikampatia huduma ya kwanza. Nilikuwa namtibu huku nikiwa nampuliza katika mguu wake. Niliusafisha na kisha nikamwekea dawa. Na baada ya hapo nilifunga kwa bandage. Niliendelea kumpuliza mguu ule nikiwa kabisa nambembeleza Mage. Bahati nzuri Mage alipitia usingizi akalala. Nilimlaza vizuri na kisha nikasafisha zile damu zake nikatoa na vile vipisi vya glasi. Baada ya hapo nilijilaza pembeni yake nikamkumbatia vizuri. Tukawa tumesinzia wote. Ukizingatia usiku wa jana tulikuwa hospitali, hatukulala usingizi mzuri. Basi hapo ndipo kila mmoja alikuwa na usingizi wa kutosha sana. Tulilala hadi mida ya saa 1 za jioni. Nilianza kustuka mimi. Lakini nilikuwa bado Mage yuko katika usingizi mzito. Nilimsogezea kifuani kwangu nikamkumbatia vizuri Mage. Mage alianza kunipapasa nilivyomlaza kifuani kwangu. Mkono wake wa kushoto ulitalii katika mazingira yangu mazuri, kwa sababu mambo alishataradadi. Mage alianza kama kunikuna kuna pale katika mazingira yangu. Nilipata tabu sana ukizingatia yeye alikuwa yuko katika usingizi. Na mimi usingizi ulishakata, sikutaka kabisa kumstua, nilihofia kumharibia usingizi wake. Basi aliendelea kunishikashika. Alafu pale pale katika kichwa cha nanilie nilijipinda sana. Mage sio kwa makusudi yale aliyokuwa nayo yule mtoto. Na vile nina siku nyingi sana sijafanya mambo yale, nilipata tabu sana. Yaani alikuwa akinigusa katika maumbile yangu yote. Nilikuwa natetemeka sana kwa mshindo ule. Nilikuwa najikaza lakini wapi? Tamu iliendelea kusimama. Ilisimama kabisa kama mshale. Hisia zilianza kuniendesha kabisa. Nilimtoa Mage kifuani kwangu na taratibu nikamlaza kitandani. Nilianza kuvipitisha vidole vyangu katika nyonyo zake vizuri. Alianza kusisimka mwili mzima. Vilimtapakaa vile vipele vya mahaba. Nilivichomoa vichuchu vyake nikaanza kuvinyonya. Mage alianza kutoa miguno ya mahaba sana. Ina maana hajasinzia. Na kumbe naye mwenyewe anasikia utamu. Nilijiuliza kichwani na huku nikiwa naendelea kunyonya. Nilipitisha mkono wangu wa kulia mpaka katika tamu yake iliyokuwa imejaa kabisa utelezi. Nilianza kukisugua kile kinanigi vizuri. Mage akanipanulia miguu yake. Na tena akiwa bado amefumba macho yake kama mtu aliyekuwa amesinzia. Niliendelea kusugua sugua pale juu kwa vidole vyangu. Mage aliendelea kulalamika kwa utamu. Nilimuita Mage, fumba macho yako basi mpenzi wangu. Na kwamba nitazame. Zitazame hisia nzito nilizokuwa nazo juu yako. Mage, nakupenda sana. Hakuweza kuyafungua macho yake bali alifunika kwa kutumia mikono yake. Alibana miguu yake. Na baada ya hapo alisimama pale kitandani na huku akiwa anachechemea kwa maumivu ya mguu alipokuwa amekatwa na kipisi cha glasi. Mage alifungua mlango akatoka chumbani kwangu na huku akiwa ameshindwa kabisa kuniangalia machoni. Mage. Mage. Please basi usiniache hivi. Nilizungumza lakini hakunisikia, alitoka na kutokomea. Nilikuwa katika hali mbaya mno. Koni yangu ilikuwa imesimama sana, ilikuwa imefika kabisa stage ya kutaka utamu. Ilikuwa imalizwe, yani iliwe vizuri imezwe. Lakini mwenye utamu wake aliondoka. Niliumia sana. Nilianza kushika shika ili kusudi ipate kupumzika, lakini iligoma kabisa. Iligoma kulala. Nikailalia nikawa naisugua sugua katika godoro. Lakini ndipo ikabahatika kupumzika pia. Niliangalia kwenye simu yangu, iliingia meseji moja. Nilipoifungua nilikutana na Mage akanitumia meseji.
B, naumia.
Pole Mage, unaumia wapi?
Naumia mguu.
Oh, pole basi. Ngoja nije nikupeleke hospitali ukachomwe na sindano za maumivu pamoja na tetanus, okay?
Sawa na kuiti.
Nilivaa haraka sana nikatoka, ilikuwa ni usiku mida saa 2:30. Nilitoka na Mage kuelekea hospitali, nilimwomba akae pembeni yangu, siti za mbele. Alikubali, nilikuwa na drive na huku nikiwa naye mwenyewe yuko pembeni yangu. Mage aliniwekea mkono wake katika nani yangu, alafu akajidai kama vile hana hata habari. Kiukweli alikuwa anaitekenya sana koni yangu, anaibiaibia eti. Nilianza tena kupandwa na stimu wakati tukiwa katika foleni. Nilimshika Mage vizuri, nikaona wacha nimuonyeshe kuwa mimi ni kidume imara. Nilimkamatia vizuri nikamnyonya denda pale pale. Alinipa ushirikiano na huku bado akiwa anaendelea kunisugua sugua tamu yangu. Nilimvua nguo yake ya ndani ambayo wewe unaijua wewe msikilizaji. Nikaifungua zipu ya suruali yangu nikaichomoa tamu yangu vizuri. Ilikuwa imesimama wima koni. Nilianza kuyasugua maumbile yake vizuri. Mage alitanua vizuri mapaja yake na kisha akawa ameaficha macho yake. Kifuatacho sauti za utamu zilikuwa zikisikika tu pale. Nilifungulia mziki mzito katika gari na kisha nikaendelea kumsugua katika nani yake kwa kutumia koni ya kichwa changu. Mage alizidiwa na utamu, alianza kupiga kelele sana za maba. Na mimi utamu ulinizidia, nilianza kuingiza koni yangu katika mdomo wake wa chini wa Mage. Lakini mara ghafla koni haikuingia. Mage, Mage, kwani bado ni bikra? Haujawahi? Eti. Hakunijibu bali alifunika macho yake kwa aibu kubwa sana. Na pia kaibana miguu yake, alinisukuma nimpishe. Usinifanyie hivyo basi mpenzi. Naomba basi nitaingiza taratibu please darling. Sitakuumiza. Usiniache hivi katika hali hii mpenzi. Please nione huruma. Mage aliendelea kuwa kimya. Lakini ghafla nilisikia kelele za watu walikuwa wananiita, na huku akiwa anagonga gonga gari langu. Hivi kumbe tuko rodi? Ase. Nilipandisha suruali yangu chapu, Mage naye mwenye akavaa nguo yake ya ndani. Nilifungua kioo nikaomba msamaha wale jamaa waliokuwa wamenizibia njia, na kisha nikaondoa gari yangu kuelekea hospitali. Ukimya ulitawala sana kati yetu. Nilikuwa najihoji maswali mwenyewe na jijibu mwenyewe. Ina maana huyu binti bado ni bikra? Amewezaje kujitunza kwa kipindi chote hicho? Yaani kuanzia yuko mdogo hadi anafika chuoni hakuwahi kabisa kulala na mwanaume yoyote. Ama kweli hapa nimepata mke. Ila naogopa asije kunitenda kama Lisa. Lisa alinitenda vibaya sana, nakumbuka kwa Lisa. Mimi ndio nilikuwa mwanaume wake wa kwanza. Lakini baada ya kumtoa bikra alinogewa sana. Na hata nilivyoenda masomoni alishindwa kabisa kunisubiria. Akaamua kunisaliti na mwanaume mwingine. Na mtoto akazaa Lisa. Lisa nakuchukia. Lisa nakuchukia sana wewe mwanamke.
Umeshaanza kuleta habari za huyo mwanamke wako hapa.
Na kumbe nilizungumza kwa sauti hadi Mage akanisikia. Samahani sana Mage. Lakini ukweli ni kwamba kila nikimkumbuka yule mwanamke, ibilisi huwa ananiingilia kabisa. Nachanganyikiwa zaidi Mage. Mage alichukia sana pale aliponisikia nikimtamka jina Lisa. Hakutaka kabisa kunisogelea wala kuzungumza na mimi. Nilijaribu kumwomba msamaha lakini hakutaka kunielewa. Tulifika hospitali akafanywa matibabu, baada ya hapo tukarudi nyumbani. Baada ya chakula usiku nilimwambia Mage usiku mwema kipenzi changu.
Kamuishi Lisa, achana na mimi.
Nisamehe basi Mage. Hakunijibu, alitoa vyombo mezani akatoka. Baada ya kupita nusu saa aliniletea maji na dawa, nikajiuliza, mbona sasa kama ananijali kiasi hicho wakati amenikasirikia? Nililala. Kesho yake nilianza kwenda ofisini. Skendo chafu bado zilikuwa zina trend sana kwangu. Zilikuwa zinaendelea tena kutrend mitandaoni. Lakini nilijifanya kama vile sio mimi. Yaani sio mimi nilizungumziwa vile na kutupiwa lawama kila kona. Niliendelea na kazi. Lakini mida ya saa 4 nilitoka nikaenda kupata breakfast. Lakini niliporudi ofisini kwangu nilikutana na kitu cha ajabu sana. Nilikutana kuna kibuyu chekundu kimewekwa chini ya tiles. Katikati ya hicho kibuyu kulikuwepo na maandishi.
Nilikisogelea kile kibuyu vizuri ili niyasome yale maandishi, lakini ghafla nilihisi kama kuna sumaku hivi inanivuta kwa nguvu sana. Nguvu zilianza kuniishia. Nikaanza kupiga kelele humu ofisini, lakini ghafla ilisikika kelele za watu ajabu sana, kama zile zilizotokea kule makaburini. Leo lazima nichukue damu yako. Nitakutoa damu zote, nitazijaza humo katika kibuyu, na wewe nitakuacha pasipo damu na utakufa baada ya muda mchache tu. Zilianza kusikika sauti za vicheko, ni kama zile za kule makaburini. Nilianza kupiga kelele kwa sauti ya juu sana. Nilihisi kama kizunguzungu. Niliendelea kuteseka, lakini ghafla nilisikia sauti ya Mage ikiwa inaniita,
Brian, Brian.
Nilianza kutapatapa, kizunguzungu kilikuwa kikali sana. Nilidondoka chini. Nilisikia ile sauti ya ajabu sana ikiwa inasema, leo hawezi kukusaidia mtu, hawezi kabisa kukusaidia huyu binti, na nitaondoka na nyie wote. Kilitokea kitu kama kioo, kilitubeba wote mimi na Mage. Baada ya kubebwa kule ofisini kwangu, mimi sikujua kilichoendelea, nilipoteza fahamu. Lakini nilikuja kupata fahamu baada ya muda mfupi. Nilikuwa niko chini ya bahari. Pembeni yangu alikuwepo Mage, alikuwepo amezirai. Nilianza kupiga kelele, Mage, Mage, Mage. Zile sauti za vicheko zilianza kusikika. Nilisema, Mwenyezi Mungu, nakuomba uniokoe mimi. Nakuomba uniokoe mimi kutoka mahali hapa. Naomba unitoe huku mimi na Mage wangu. Tufunike kwa damu yako. Mabaya yote yatuepuke, ubaya wetu wote asituone. Baada ya kusema hivyo, nikiwa nimenyoosha mikono yangu juu, zile sauti za vicheko zilianza kukoroma koroma. Mtoeni huku. Kwa nini anatutajia jina hilo? Kwa nini? Kwa nini anatutajia mahali hapa? Huyo mtu anayemtaja hapa ni adui yetu mkuu kabisa. Yeye ndio huwa anaivuruga mipango yetu. Baada ya kuzisikia zile sauti zikiwa zinaendelea kubishana na kupigiana kelele, na mimi nilipaza sauti yangu ya kumwita Mungu wangu. Baada ya kuendelea kulitaja jina la Bwana Mungu, mahali pale ilisikika sauti juu kabisa, mungurumo mkali sana, ilisema, huyu alomleta hapa ni adui yetu, na uawe mara moja. Mtoeni huyo adui hapa, mtoeni mara moja, mrudisheni huko mlikomtoa, na huyo aliyemleta na asulubiwe sasa hivi. Baada ya hiyo sauti nilivamiwa na usingizi mzito sana. Baada ya muda nikaja kujikuta niko ofisini kwangu, pembeni kabisa alikuwepo Mage akiwa naye mwenyewe katika usingizi mzito.
Hivi haya ni maluelue? Mimi mbona kama sielewi.
Basi nilimwamsha Mage, aliamka. Alionekana kama ni mtu aliyekuwa katika usingizi mzito sana. Mage, vipi?
Safi tu. Hivi nimewezaje kusinzia?
Kwani umefikaje fikaje huko? I mean ofisini umefuata nini?
Mbona kama najihisi kizunguzungu?
Mage, kwani ofisini kwangu umefuata nini? Nijibu basi.
B, nilikuwa nakuja kukuaga.
Kuniaga?
Ndiyo B.
Unakwenda wapi?
Nimepata kazi.
Wapi?
Mwanza.
Kazi ya nini?
Kwenye kiwanda cha Mabondo. Tafadhali nakuomba tu niruhusu niondoke. Hatuwezi kukutegemea kwa kila kitu. Nakuomba nikafanye kazi ili nipate pesa za kuisaidia familia yangu.
Hapana Mage, haiwezekani.
Sasa haiwezekani nini?
Hauwezi kwenda Mwanza.
But why?
Mage, tafadhali nakuomba usiniache peke yangu Mage. Usiende mbali na mimi, nakuomba Mage. Nakupenda. Naomba ubaki pamoja na mimi, nimekuzoea Mage. Utaniacha mpweke, nakuomba usiondoke. Mage, please basi. Nilipiga magoti kwa Mage, lakini aliweka msimamo wake. Aliniambia kwamba
B, acha nikafanye kazi ili niweze kuistiri familia yangu. Hatuwezi kuwa tegemezi kwa kila siku. Asante kwa msaada wako, na nakuomba uendelee kumuhifadhi mamangu pamoja na Piela ambaye ni mdogo wangu.
Nikifanikiwa nitakuja kuwachukua. Lakini B, natamani ningepata muda wa kuzungumza na wewe. Nikuulize kuhusu haya mazingaombwe ambayo huwa yananikuta mimi. Siku ile makaburini nilikukuta katika hali isiyokuwa ya kawaida. Lakini leo hapo ofisini nilivyokukuta ni kama mtu aliyekuwa kakaliwa kabisa na jinamizi. Kwani una tatizo gani? Alafu nashangaa baada ya kufika hapa ghafla tu nilisinzia. Na sikujua kile kilichoendelea. B, una chochote unachonificha?
Hapana Mage. Hata mimi pia sielewi. Na sijui hata ni kwa nini hali hii inakuwa kama inanikumba sana.
Au mali zako ni za kishirikina?
Na siwezi kufikia huko. Na siwezi kabisa kufikia hatua hiyo Mage. Mbona kama huniamini? Ni kwa nini wewe kila siku unaniwaziaga tu mambo meusi?
Haya B, samani. Mimi acha niondoke.
Mage, nakuomba leo unipe nafasi tuzungumze. Na kisha kesho utaondoka, nakuomba, sawa?
Okay, sawa. Hata hivyo huyo rafiki yangu nasubiria anitumie nauli. Bado hajatuma.
Au ulikuwa tu umenimisi ukaamua kuja ofisini? Nilimuuliza Mage na huku nikiwa kabisa na smile.
Sijakumisi bwana, hebu niache sasa.
Sasa kama haujanimisi, ofisini kwangu umefuata nini sasa? Si uniambie tu kama nawe unanipenda. Utanificha hadi lini? Alinyanyuka akataka kuondoka, nikamzuia mkono. Nilimkalisha katika kiti, mimi nikasimama nikamzuia kwa mikono yangu miwili. Nilikibana kile kiti alichokuwa amekikalia. Nikamzuia kusimama, nilibana mikono yake katika kiti ili kumzuia kuyaziba macho yake. Na kisha nikamuuliza Mage, Mage, hapo ofisini umefuata nini? Niambie ukweli tu. Kama umekuja kuniona niambie tu. Huwezi kuja kuniaga. Na wakati unajua kwamba jioni ni lazima ningerudi nyumbani. Mage, unanipenda? Aliyafunga macho yake lakini hakuzungumza chochote. Nilirudia kuuliza, Mage, narudia tena, unanipenda?
Hapana, sikupendi.
Baada ya kujibu hivyo nilichukia sana. Nilimuuliza, una uhakika? Alinyamaza kuzungumza kitu. Hapo ofisini umefuata nini?
Nilikuwa napita maeneo haya, nikaona wache nipite nikujulie hali.
Alizungumza kwa jazba sana. Hivyo tu?
Ndio.
Kwa hiyo huna hisia zozote juu yangu?
Ya, sina.
Nilimwachilia mikono yake nikatoa 200,000 katika wallet yangu. Nilimpatia atumie kama nauli ya kwenda Mwanza.
Unanipatia pesa nini?
Nimekusaidia nauli. So umesema unataka kwenda Mwanza kufanya kazi. Nauli hiyo hapo. Nenda. Mimi nitabaki na mama yako pamoja na Piela. Nitaendelea kukaa nao hadi pale utakapotaka kuwachukua. Alizikataa zile pesa lakini nikamlazimisha kuzichukua. Na kisha nikamwomba aondoke.
B, natamani kuongea kitu na wewe.
Kitu gani Mage? Wewe unipendi? Ni sawa tu, nimeridhika, sepa tu.
Lakini B, kila unapokuwa katika tatizo, mimi huwa naona katika ndoto. Leo niliota ya kwamba kuna mtu atakuja kukudhuru. Na ndio maana nikaamua kuja ofisini kwako. Na kweli nilipofika nikakukuta katika hali mbaya sana. Na hata siku ile pale makaburini, siku hiyo hiyo niliota ndoto ya kwamba kuna damu zinamwagika makaburini. Na hizo damu ni za mtu ambaye yupo karibu sana na mimi. Niliamua kwenda makaburini. Nikasema nisipokuta chochote basi nitakwenda kulitembelea kaburi la babangu. Lakini ukweli ni kwamba niliposhuka makaburini niliona gari lako. Na kweli ulikuwa katika matatizo. Najiuliza, huyo mtu anayetaka kuitoa roho yako ni nani? Na ni kwa nini ninaonyeshwa mimi tu? Tafadhali Bi, nakuomba Tafuta ufumbuzi wa haya matatizo, na kabla hajakudhuru pakubwa. Kuna pepo mchafu sana na kuandama.
Mage, wala matatizo yangu hayakuhusu. Wewe chukua nauli, ondoka zako, niache peke yangu. Baada ya kumjibu hivyo Mage aliondoka. Ilikuwa ni mida ya mchana. Mida jioni Mage alinitumia meseji.
B, asante kwa wema wako. Asante kwa ukarimu wako. Mimi naenda kulala stendi ili kesho nianze safari kuelekea jijini Mwanza. Na kuomba unitunzie mama yangu pamoja na mdogo wangu Piela.
Sawa, wewe nenda tu. Nilimjibu kimkato. Baada ya muda alinipigia simu shekhe mmoja hivi. Huyo shehe kuna kipindi mamangu alinipelekaga kwake kufanyiwa dua. Enzi hizo mamangu alikuwa hai. Yule shehe aliniambia, mwanangu, jitahidi tuonane hata sasa hivi kama ukiweza. Samahani shehe, kuna nini? Wewe njoo tuonane, una matatizo mazito sana. Una matatizo mazito mno. Sawa shehe, nakuja kwako muda huu. Nilifika nyumbani kwa shehe, aliniambia, mzuie huyo binti asisafiri. Binti gani? Kuna binti uliyempatia pesa ya nauli leo, mzuie, anaenda kuangamia. Shehe, mbona kama sikuelewi? Brian, nisikilize, kwenye familia baba yako ndugu zake wanatafuta utajiri kishirikina. Hao ndio waliokuchukulia wewe wazazi wako na wanataka kukutoa kafara wewe hapo. Ila jiulize ni kwa nini haujafa hadi muda huu. Kuna binti ambaye ndio alikuwa kama kinga kwako, lakini sasa wanaenda kumwangamiza huyo binti, na baada ya hapo watakutoa wewe hapo. Samahani, unamaanisha nini shehe? Brian, leo ndio ilikuwa siku yako ya kutolewa wewe kafara, lakini yule binti ni kama Allah tu, huwa anamtuma kuja wewe kukuokoa. Ni mara ya pili leo anakuokoa, lakini sasa umefanikiwa kupandikiza roho ya chuki kati yenu, na ndio maana umemruhusu huyo binti kuondoka. Aondoke mbali na maisha yako, mbali na wewe. Na iona ajali mbaya sana itakayomtokea yule binti, na baada ya hapo atakumaliza wewe pia. Aliyetakiwa kukutoa leo ameshindwa, na tayari wameshamtoa yeye. Usiku wa leo ni lazima utapokea taarifa mbaya, taarifa za kifo cha ndugu yako mkubwa sana wa baba yako. Na aliyepewa amri ya kukutoa wewe na huyo binti ni shangazi yako mdogo wa baba yako. Samahani ustazi, mbona kama unanichanganya? Unamaanisha aliyetakiwa kuniua mimi tayari ameshauliwa? Sasa imekuwaje? Brian, siku ya leo asubuhi nini ambacho kimekutokea? Nilianza kukumbuka vile nilivyochukuliwa asubuhi ofisini kwangu katika mazingira ya kutatanisha sana. Nilimsimulia Shehe kila kitu, aliniambia, jitahidi hata kesho uende ukatoe sadaka kwa masikini na wale wasiojiweza. Leo Allah amekutoa katika mikono ya Ibilisi. Ulikuwa katika makao makuu ya kuzimu, lakini pale ulipolitamka jina la Mungu wako, basi uliwavurugia mipango yao yote, na ndio maana walishindwa kukudhuru, ikabidi wakurudishe duniani. Mfalme wa kuzimu alichukia sana pale ulipolitaja jina la Mungu mahali pale, na hapo ndipo alipotoa amri ya huyo aliyekuwa anataka kukutoa kafara, yaani yeye ndo auawe badala yako wewe. Sijui wanifahamu? Jasho lilinitoka kabisa mwili mzima. Nilisimama mahali pale nilipokuwa nimekaa, mwili wote ulianza kunitetemeka. Ilikuwa ni hali ya ajabu sana. Nilijaribu kujikaza, lakini hiyo hali ilizidi kunitokea. Viungo vyote mwilini mwangu vilikuwa vinatetemeka kwa kasi mno. Shehe aliniambia usiogope, kwa sababu mtu aliyewaondoa wazazi wako duniani ni mwenye ameondolewa. Ama kweli, ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga. Ndivyo ilivyo. Hali ya huzuni ilitawala usoni kwangu. Machozi yakaanza kunitoka. Lakini ghafla mbele yangu ulitokea mwanga mkali sana. Niliogopa sana ule mwanga. Lakini ghafla ulipotea, nilisikia sauti kama ya mamangu. Aliniambia,
Brian mwanangu, usije ukahudhuria katika mazishi ya baba yako mkubwa. Usije ukaenda huko na kuomba sana mwanangu.
Ile sauti ilikuwa kama inazungumza na kujirudia rudia katika masikio yangu. Baada ya hapo ilitoweka, lakini cha ajabu, mkononi mwangu nilibakiwa na pete iliyokuwa inang'aa sana. Nilikamata ile pete vizuri. Shehe, naona kama vitu vya ajabu sana. Hii pete imekujaje tena mikononi mwangu? Imekujaje tena ustazi? Usijali Brian. Huo ni ulinzi wako wewe kutoka kwa mama yako. Basi ghafla simu yangu iliita. Cha ajabu aliyepiga ni shangazi yangu huyo mdogo wake baba. Nilitaka niache kupokea, lakini shehe akaniambia pokea simu kwa kuwa tayari una kinga. Nilipokea simu, shangazi alianza kuangua kilio. Shangazi, kuna nini?
Brian mwanangu, uko wapi?
Niko kitaa shangazi. Kuna nini?
Babako mkubwa amefariki mwanangu, nakuomba uje mwanangu siku. Hakikisha umekuja nyumbani kwa babako mkubwa.
Hapana shangazi. Mimi siwezi kuja huko. Kwanza nilisafiri, niko nje ya mji.
Uko wapi Brian? Fanya ima mwanangu uje usiku huu. Kuna kikao cha ndugu.
Sheikh akaniambia, Brian, mkubalie, mwambie utaenda. Ili kumridhisha tu, sawa? Okay, shangazi. Basi sawa, nikiwa mimi nitakuja, sawa? Sheikh tena akaniambia, hakikisha umezuia safari ya Mage kabla ya babako mkubwa hajazikwa. Ni lazima shangazi yako amwage damu yako au ya Mage. Lakini kwanza Shehe, samahani, kabla hujamalizia, nitawezaje kumzuia? Yaani tulikuwa kabisa tumeshatoleana kauli mbaya sana na hakuna maelewano kati yangu mimi na Mage. Nikimpigia wala hawezi kupokea. Mpigie simu. Asipokuelewa tutajua namna ya kumsaidia. Lakini mimi siwezi kumpigia. Ataniona ni kama mimi mdhaifu sana kwake. Na ujue kwamba aliniambia kwamba hanipendi. Yaani siwezi kabisa kumpigia simu, atanidharau. Brian, nisikilize kwa makini. Unampenda Mage au haumpendi Mage? Usinijibu kwa kufuata sira zako, jibu kulingana na moyo wako. Nilinyamaza na kisha nikamwambia Shehe, ninampenda sana, lakini hanipendi. Oh, basi mpigie simu. Mpigie simu mbele yangu. Nilichukua simu yangu nikampigia Mage. Safari ya tatu hakupokea. Unaona sasa, Sheikh, Apokee simu. Nimekwambia kwamba huyu binti anadharau sana. Sijui hata kwa nini nimempigia simu. Ataniona ni kama vile mimi namnyenyekea sana. Simu iliita, alikuwa anapiga Mage. Nikasonya. Sheikh akaniambia, pokea hiyo simu. Nilipokea kwa hasira sana.
Brian, una shida gani wewe? Si umeshanitamkia maneno ya kashfa sasa? Mbona kama unanipiga pigia tu simu yako? Unataka nini kwani?
Sikiza Mage, nikwambie. Mimi wala sikubembelezi, ni kwamba tu ukitaka unaweza ukaicancel hiyo safari yako. Nilikata simu. Mage alipiga tena.
B, mbona kama sikuelewi?
Basi kama haunielewi potezea tu. Yaani wanawake wazuri mnajionaga sana. Mnajionaga mmeshaweza sana hayo maisha. Na kumbe ni ovyo tu.
Sikiza Brian, kama hiyo pesa ulionisaidia nauli ndio inakufanya unaongelesha maneno ya shombo kiasi hicho, basi nairudisha. Nakumbuka sitokuomba tena pesa yako. Nakuja kuwachukua na kina Piela tuondoke nao. Itabidi tu tuondoke kwako. Ni bora turudi mtaani, lakini siwezi kuvumilia maneno yako. Maneno gani ya shombo kiasi hicho? Yaani mimi janaume mingine sijui ikoje bwana.
Mage akasonya na kisha akakata simu. Siwezi kuwalaumu kwa sababu najua mnagombanishwa, sawa, pasipo hata nyinyi kupenda. Anyway, hizo roho zikiwatoka tu mtakaa sawa.
Alizungumza Sheikh na kisha akanitakia usiku mwema. Haya sasa, ondoka uende nyumbani. Ikiwezekana muombe Mage msamaha. Na usimruhusu kabisa kuondoka nyumbani kwako. Okay, sawa Sheikh, nimekuelewa. Nashukuru sana. Usiku mwema. Niliondoka nikielekea nyumbani kwangu. Nilifika kabla ya Mage. Ilikuwa ni mida ya saa 5 kasoro usiku. Mage alirudi nyumbani akiwa na mabegi yake. Nilikuwa niko nje muda huo, nimekaa tu namsubiria.
Pesa yako hiyo hapo. Na pia nashukuru Mungu hata nilikuwa sijakata tiketi. Niliwaza kukata tiketi kesho asubuhi nikiwa naondoka. Bora hata nilivyoacha. Bora hata nilivyoacha kukata tiketi katika hiyo pesa yako. Nimetoa tu hapo 7,000, samahani nitakulipa tu.
Alizungumza Mage kwa hasira sana. Na kisha akabeba mabegi yake kuelekea ndani. Alienda akajifungia chumbani kwake, hakutaka kabisa kuzungumza na yote.
Mwanangu, kuna shida?
Aliniuliza mama Mage. Hapana mama. Hakuna shida yote. Nilipanda juu chumbani kwangu, lakini moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Nikajilaza chumbani kwangu, lakini usingizi haukuja. Nilichukua simu yangu nikampigia Mage, lakini simu yake alikuwa kaizima. Usiku mida ya saa 6 nilivizia watu wakiwa wamelala. Nikaenda kugonga chumbani kwa Mage. Nilivyogonga alifungua mama Mage. Niliona aibu kabisa.
Vipi mwanangu, kuna tatizo?
Samahani mama. Nilianza kujipanga ka uongo fulani hivi kuzungumza. Na kweli mama, nimepata msiba.
Msiba? Mungu wangu, nini tena? Pole sana mwanangu. Nani kafariki?
Ni babangu mkubwa.
Duh, pole sana mwanangu. Webi, mbona kama hukusema?
Alizungumza Mage kwa masikitiko. Moyoni nikasema yes. Hiki ndicho nilichokuja kukitafuta. Wala sikuleta taarifa za msiba. Ila nilivyogonga akatokea mama Mage, nilishua pozi. Nilishua pozi kabisa kwa haraka sana. Nikaona nisingizie msiba. Lakini ndio nina msiba kweli mjue. Ila hapo ilitakiwa nisingizie tu. Nikajiuliza, imekuwaje leo mama Mage kaja kulala huku kwa Mage? Leo kusinge kuwepo na huo msiba, sijui ningesingizia nini.
Pole Bi.
Alinishika mkono tukaelekea sitting room. Akakaa pembeni yangu tukaanza kuzungumza.
Pole.
Nilipoa pole kama zote. Kichwani nikasema, mkijua huyo ni Ibilisi aliyefariki ni nani sijui, na kipi kilichomkuta, wala hata msingenipa pole. Ila mngenipa hongera kwa sababu adui yangu nambari 1 amekinywea kikombe alichotaka kuninywesha mimi pamoja na kipenzi changu Mage. Tuliendelea kuzungumza kama familia. Ilibidi niendelee kutia huruma. Nilitaka tu Mage aendelee kuwa pembeni yangu. Ilifika mida ya saa 8 nikaona wengine wanaanza kusinzia. Nikawaaga mimi naenda chumbani kwangu. Mage akasema, nitakupeleka Bi. Msiba huu ni mzito sana. Haustahili kuwa peke yako. Samahani Bi. Samahani kwa ile mikwaruzo iliyotokea kati yetu. Sikujua kama ulikuwa katika hali gani ya majonzi. Samahani sana. Nilikwambia kuwa sikupendi, ila ukweli kwamba
nakupenda sana Bi. Natamani hata uweze kunioa niwe mke wako wa halali.
Alizungumza maneno hayo Mage. Baada ya kuwa tumefika chumbani kwangu, akaniambia kwamba nakupenda sana. Natamani unioe, tuishi maisha yetu. Nikamwambia mimi pia nakupenda sana. Nakupenda sana mwanamke wangu. Sitamani kukupoteza katika macho yangu. Sitamani hata kukukosa kila nikipepesa macho. Sitamani uende mbali na maisha yangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndio kila tunda ambalo nalitamani kulila muda wote. Wewe ndiye ua halisi ambalo nalitamani kulipanda katika maisha yangu. Na kila nilitazamapo liweze kuniletea faraja katika maisha yangu. Na kila nikilitazama asubuhi iwe inakwenda vizuri mpaka jioni. Nisipate matatizo tena.
Wewe ndio kinga wa maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu Mage. Mage, nakupenda na sitokusaliti Mage. Always true love never die. Nakupenda sana Mage. Basi msikilizaji, maisha yaliendelea. Siku na nyakati zikawa zimesogea. Mage pamoja na Brian walijikuta wamefunga ndoa na maisha yakaendelea. Wakawa ni mume na mke. Wakaendelea kulea familia. Lakini maisha yalikuja kubadilika sana. Maisha ya ndugu ambao walikuwa kwa Brian, maisha ambayo walikuwa wakifanya ushirikina kwa ajili ya utajiri, yalikuja kubadilika sana. Waliteketea wengi sana. Familia iliangamia kwa kukosa maarifa. Familia ilipotea kwa kuua kila siku. Kila mtu alikuwa akijisikia anamtoa mwenzie kafara. Na ndivyo familia ilivyoendelea kupotea. Ilipotea sana. Basi maisha yakawa na furaha sana. Maisha yakarejea kwa kina Mage. Furaha pamoja na familia yake pamoja na mdogo wake Piele. Furaha ilikuwa yenye kina sana. Walifurahia maisha yao. Walibahatika kupata watoto wawili, Mage pamoja na Brian. Na kwa bahati nzuri kampuni yake iliendelea kufanya vizuri sana. Iliajiri watu wengi sana na kipato kiliongezeka kwa kikubwa sana. Maisha yao yakawa ni mazuri kabisa kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Maisha yaliendelea. Aya bwana. Naitwa L9 Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official l9_tz. Nambari ya simu ni 0788 86 15 19. Ni follow to Instagram, ni follow TikTok natumia L9 Fantastic. Aya.